Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mara baada ya kuweza kufika kwenye msiba wa Edward Lowassa, Paul Makonda amesema hivi: rafiki zake Edward Lowassa mlioshindwa hata kwenda kumuona wakati anaumwa, msitambe sana kwenye kipindi cha msiba wake. Mimi bahati mbaya au nzuri huwa napenda kusema ukweli na wala sio muongo. Jana ulivyokuwa tumetulia wakati anaumwa, hukuweza hata kutoa pole. Tumeenzi mtu na kumheshimu akiwa hai. Kwa hiyo hayo ndo ambayo alikuwa ameyazungumza Paul Makonda, na tazama video hii ikiwa inaonyesha kile ambacho ameendelea pia kusisitiza kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakiona kama Edward Lowassa alikuwa hafai pindi alivyokuwa hai, lakini sasa baada ya kuweza kufariki wanaanza kutambua mchango wake katika siasa. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Rafiki zake Edward Ngoyai Lowassa, mlioshindwa hata kwenda kumpa pole wakati anaumwa, msitambe sana kwenye kipindi cha msiba wake. Mimi bahati mbaya au nzuri, wanapenda kusema ukweli na wala sio mwoga. Kipindi cha msiba huu sio cha kutamba sana. Kama ulivyokuwa umetulia wakati anaumwa, hukuweza kutoa hata pole. Bahati nzuri tunafahamiana na tunafahamu familia, na wengine wa familia wanaweza kusikia maneno akabaki wanashangaa, sema hata haya. Hebu tuwe wa kweli, tumwenzi mtu na kumheshimu mtu akiwa yuko, na tuseme mema yake akiwa yuko hai. Na ndio maana sisi tulipopata nafasi ya kufanya ziara, tulipokuwa pale Monduli na kakaangu Fredi, tulisema mchango wake kwenye maisha yetu. Basi tuendeleze kushikamana naye akiwa mtu anaumwa, tujitokeze kumpa pole na kumpa faraja. Na hata akitangulia mbele za haki, unakuwa na nguvu na ujasiri wa kuyanena maneno mazuri, kwa sababu moyoni mwako unajua ya kwamba yeye anatambua upendo wako na anatambua thamani uliyompa. Lakini kwa kumalizia tu, familia, nimepata furaha kumwona profesa hapa, kiongozi wetu na waziri wetu mstaafu wa wizara nyingi kama na wizara ya elimu. Lakini nimeona nimekaa na makada hawa ndio wenye chama chao. Ukimwona Mgeja, sasa huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mzee Edward Ngoyai Lowassa, na wengine wako hapa wakwe zake. Lakini kwa pamoja tunasema tuendelee kumwenzi hayati Edward Ngoyai Lowassa, tuendelee kudumisha umoja na uvumilivu wake alionyesha ndani ya chama chetu. Hata alipoenda nje ya chama hakuwahi kuwa tofauti na kuharibu misingi ya taifa hili. Hivyo ndivyo wazee wetu walilelewa, na sisi tuwaenzi kwa kuendeleza umoja na mshikamano. Na yanapotokea mambo kama haya, wote tuwe kitu kimoja ili taifa letu lisonge mbele. Rai niliyoitoa kwa makundi yote, tungefurahi sana kama chama na viongozi wa chama kokote kule nchini walipo, tuwaombe, wawe ni Mwanza, wawe ni Ruvuma, wawe ni Mtwara, tutafurahi kuwaona wenye viti wetu wa chama walioko madarakani na wastaafu. Tutafurahi kuwaona waneki waliopo madarakani na wastaafu. Kwa kweli kwetu kama chama ni msiba mkubwa, na hebu tujitokeze kwa umoja wetu na tushiriki kikamilifu. Na imani pia hata Green Guard wataonyesha umahiri wao katika kumwenzi na kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele mzee wetu na kiongozi wetu ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.